Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachoendelea nacho ni Riyadhus Salihina cha Alimamu Sharafuddin Abi Zakaria An-Nawawi. Na leo tuko kwenye babu fadli dha'fati almuslimina walfuqarai walkhamilina, mlango wa ubora wa walio dhaifu katika Waislamu, mafakiri na wale ambao ni wachochole au hawana kitu au wameemewa, wameshindwa na mambo, wamefifia, watu duni. Yaani tumekwenda tukazisoma aya zinazohusika na tuko kwenye hadithi. Kama tutazihesabu, tulisoma hadithi ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya Haritha bin Wahbi, alafu tukasoma hadithi ya pili wa Abil Abbas Sahal bin Sa'd Sa'idi, tukasoma hadithi ya tatu ya Abi Sa'id al-Khudri, na leo tunaanza hadithi ya nne ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Si ndio tuko sambamba? Anasema mwandishi wa kitabu hiki al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala innahu la ya'ti ar-rajulu as-saminu al-'azimu yawm al-qiyamati la yazunu 'inda Allahi janaha ba'udha, muttafaqun alayh. Abi Huraira, Mungu amradhi, anasema habari hii imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, innahu, hakika ya jambo. Hiyo he inaitwa dhamiru sha'ni. Innahu, hakika ya jambo, au jambo ni hili, haina mahala pa kurudi, haina marja adhamir, ndio dhamiru sha'ni, inakuja katika innahu, Na inakuja wakati mwingine bila hivyo, kama ilipokuja qul huwa Allahu ahad, Kwa hiyo inaitwa dhamiru sha'ni, inaitwa dhamiri ya jambo, na hapa inatafsiriwa innahu, hakika ya jambo, kwa sababu haina mahala pa kurudi nyuma, na kawaida ya kanuni ya lugha ya Kiarabu dhamiri inarudi nyuma. Innahu, hakika ya jambo, la yati rajulu, atakuja mtu saminu mnene, aladhimu mkubwa, yauma alqiyama, siku ya kiyama, la yazinu inda Allahi, hatakuwa na uzito mbele ya Mwenyezi Mungu, janaha baudha, hata sawa na bawa la mbu. Manake katika mema na thawabu atakuwa si lolote si chochote. Hadithi hii inazungumza vitu ambavyo vimo ndani ya mazingira fulani, na mpaka leo baadhi ya watu wanayo mazingira hayo, baadhi, si wote. Zamani ilikuwa fikra kwamba mtu akiwa mnene manake ni mtu mzito. Ndio maana mpaka leo yule jamaa mzito. Uzito walikuwa zamani wanaopima katika mwili na katika kupata, kwa sababu anakula vizuri, anavaa vizuri, kwa hivyo anakuwa kanenepa kajaa. Na wale malofa wachochole dhaifu, kula yao inakuwa ndogo, na kwa vyote vile wanakonda. Lakini hili ni tukio tu lilikuja katika wakati fulani. Sasa hivi duniani halina nguvu sana. Sasa hivi hata watu wenye uwezo mkubwa hawapendi mwili mnene, kwa sababu mwili mnene na mwili mkubwa unakaribisha maradhi. Imebainika hivyo kwamba utajiri na unene si lazima viende pamoja. Na sasa hivi kwa taarifa yako, matajiri wakubwa duniani si watu wanene, ni watu wembamba. Tena wana diet ya kweli kweli katika kula, wanafuata miongozo ya madaktari vizuri sana, wanakula vizuri, lakini wanakula kwa utaratibu. Wana gym ndani ya majumba yao, wanafanya mazoezi, wanatengeneza mili. Haya ni mambo yalikuwa zamani, lakini sasa yanaelezwa kwamba ataletwa mtu katononoka, kavimba, kajaa, bonge nyanya limetutumka kila mahala, kuza siku ya Kiyama. Lakini hiyo haitakuwa sababu ya yeye kuwa mtu mzuri au mtu wa kheri. La yazinu inda Allah, la yazinu, atakuwa hana uzito inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, janaha baudha, hata wabawa la mbu, maanake hana thawabu, hana kheri, hana jambo lolote. Kwa hivyo watu wanyonge, wachochole, pangu pakavu, tia mchuzi, wasidharauliwe katika mambo haya. Mwenyezi Mungu hatizami, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu hatazami sura zenu na mili yenu, atazama nyoyo zenu na vitendo vyenu. Ndio mradi wake. Wala haikusudii kudharau watu wanene, la hasha, sio makusudio ya hadithi Ya hadithi hii. Tawili yake iko tofauti. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Ingawa kiafya nao unene si mzuri, upambane nao. Tumefahamiana eh? Usiuruhusu. Na kuna watu alhamdulillah mili yetu na shukrani. Tukila ugali wa muhogo sisi tunanenepa. Na kuna mwingine mwili wake hauna shukrani, hata kila biriani kila siku yuko hivyo kama spoki ya baskeli. Ndio miili ya watu jinsi ilivyo, wengine hawanenepi, wengine wananenepa, yanatokea. Hadithi inayofuata, wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiallahu anhu, anna mra'atan, kwamba mwanamke mmoja sauda mweusi, sauda mweusi. Na kwangu mimi alifu haiko baada ya kuna sin wau dali hamza, lakini inatakiwa iwe sin wau dali alifu alafu hamza. Nafikiri vitabu vyenu ndio vimeandika sauda hivyo eh? Sin wau dali alifu alafu nini hamza. Hebu nipe penseli mtu wa karibu hapo mara moja. Hiyo hapo. Niweke alifu. Kitabu changu mimi hakuweka alifu. Nimesoma kwa sababu ya uzoefu hili neno sauda linakuwa hivyo. Haya. Tafadhali, ahsant. Sauda mwanamke mmoja mweusi. Na maksudi kesi hii imekuja kutajwa kwa sababu lipo tatizo kwa jamii za watu weupe duniani kote kumuona mtu mweusi kama ni tabaka la pili la binadamu. Ni tatizo kubwa sana. Mpaka leo halijesha. Limepungua tu, lakini halijesha duniani, bado lipo tatizo hili. Na ukiwa chotara vile vile kidogo unatizamwa katika namna tofauti, kama si maana pua ni ya bibi, nywele za babu, mdomo wa shangazi, alimradi tumechanganya mambo mengi. Ipo kidogo, lakini sio watu wote wanayo. Imepungua sana, lakini haijamalizika. Kwa hivyo huyu anaitwa Kali. Alikuwa mweusi Aurat Kali Mwanamke mmoja mweusi alikuja. Kwa hivyo anna mra'atan sauda, kwamba mwanamke mmoja mweusi, kanat, alikuwa taqumu almasjida, anafyagia msikiti. Taqumu, anafyagia, bishaddi tashdidi almimi, taqumu, sio taqumu anasema taqumu, anafyagia nini? Msikiti. Na ndio maana amri yake hii ya fyagia, ikiwa unatumia neno hili itakuwa ni qum. Sasa kuna qum, simama, kama yaqumu qum, na qamma yaqumu qum. Moja mimi yake ina shadda qum, kama vile radda ruddu rudd. Sasa ukichanganya unaweza kupata utata, kama qum simama au qum fyagia. Ya kufyagia mimu yake ina shadda qum, lakini sasa kuiona ile shadda kwenye midomo ndio kazi. Ikiandikwa unaweza ukaiona ile shadda, lakini kitamkwa inakuwa ngumu. Ndio maana liko neno jingine kana sayaknisu, angesema taknisul masjida, anaofyagia msikiti. Kwa lile neno la pili tusingepata utata huu Lakini taqumul masjida, anafyagia msikiti. Huyu mama kazi yake kufyagia msikiti. Na kama nilivyosema, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na misikiti ya zamani ilikuwa haijasakafiwa wala haina mazulia. Kwa hiyo mnakuwa mna vumbi mna nini? Na alikuwa akajiwekea muda, hakuna watu, anakwenda anafyagia msikiti. Au shaban, kati ya shaka mpokezi, au kijana mmoja wa kiume alikuwa akifyagia huo msikiti. Hadithi imekuja katika njia mbili. Kuna hadithi moja inasema ni mwanamke, kuna hadithi moja inasema kijana wa kiume. Lakini kwenye kitabu cha Ahkamil Janaiz ikasema zote mbili zimekuja. Na inawezekana hao ni watu wawili tofauti, lakini zimefanana tu kesi zao. Kwa hivyo haina haja ya kutia shaka, ni kuzileta tu hadithi mbili, moja inahusu mwanamke na moja inahusu kijana wa kiume. Fafaqadaha, akawa hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqada manake hamuoni, Kiswahili kingine kampoteza, lakini manake kwamba akawa hamuoni. Kawaida anaona, au akifika pale haona ule msikiti, hauna zile ishara za kwamba umefyagiliwa. Au kati ya shaka mpokezi faqadahu, akawa hamuoni ule mtoto wa kiume. Ikiwa tutachukulia kwamba ni kijana wa kiume itakuwa faqadahu, ikiwa tutachukulia ni mwanamke itakuwa faqadaha. Kwa hivyo anazileta zote mbili kwa wakati mmoja. Fafaqadaha au faqadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa hamuoni yule mwanamke anayefyagia, au kama ile riwaya ya kijana wa kiume akawa hamuoni. Fasala anha, akamuulizia yule mwanamke, au anhu, au akamuulizia yule mtoto wa kiume. Hizi au anaonesha kwa njia zote mbili. Faqalu, wakasema mata, au wakasema matat, kama yule mwanamke kafa.
Ina maana yule mtu aliyekufa msikiti alikufa mpaka kazikwa, Mtume hajapewa taarifa. Wale masahaba walimuona ni mtu mdogo huyu, kwa nini tukamsumbue Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kwenye riwaya nyingine walisema matat billaili, alikufa usiku, na watu wake wakataka wamzike usiku huo huo. Tukaona tabu sisi kuja kukuamsha, kukugongea katika nyumba zako, na hatujui zamu zako umelala wapi. Ingekuwa kazi tena kutafuta kalala wapi. Tukaona tuliache tu. Walimuona kama yule mwanamke ni mtu mdogo sana, kwa sababu anafagia msikiti, basi hakuna sababu ya Mtume kupewa taarifa tena, kama ilipokuja cheusi. Sasa tizama mambo yanapokwenda. Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kuwa watu mnaoona dhaifu kwa Mwenyezi Mungu anaweza kuwa wakubwa sana. Acheni kudharau watu. Ndio anachotufundisha hapa katika hadithi hii Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu mata qala afala kuntum adhantumuni bihi, kwa nini basi hamkuwa mmenitangazia kuhusu huyo mtu aliyekufa mkanipa taarifa? Adhantumuni maana kunitangazia kifo, kuniletea taarifa kwamba huyu mtu kafa, kwa nini hamkunambia? Mwandishi anaongeza kusema faka annahum sagharu, kama kwamba wao waliliona dogo amraha, jambo la mwanamke yule, au amrahu, au jambo la yule kijana. Waliona tu wa kawaida tu anafagia msikiti, tukamtafute Mtume tumwambie nini, tuzike tu. Faqala, akasema dulluni ala qabrihi, nionesheni kaburi lake liko wapi. Ikiwa yule mwanamke, ikiwa yule kijana, itakapochukuliwa riwaya, nionesheni kaburi wapi, mmemzika wapi. Fadalluhu, wakamuonesha. Fasalla alaihi, akamsalia pale pale kaburini. Kesha zikwa, Mtume akafunga swala ya maiti pale pale, akamsalia penye kaburi. Hadithi hii ina mjadala kwamba imethibiti kwa Mtume kafanya, haina shaka, lakini je, ni jambo maalumu kwa Mtume tu au na sisi wengine tunaweza? Hapo ndo penye mjadala. Lakini jua kwamba Mtume kafanya halina mjadala, lakini jua kwamba na sisi umma ni letu hili au ni mahsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo lenye mjadala. Tusogee mbele na hadithi hii, tutapata mwangaza kwenye maswali yanayojitokeza. Basi akamsalia. Thumma qala, kisha baada ya kumsalia akasema, inna hadhihi alqubura, hakika haya makaburi mnayoyaona, mamluatun dhulma, yamejaa kiza. Mamluatun dhulma, yamejaa kiza, ndani kiza kitupu. Ala ahliha, kwa watu wake wanaozikwa humu. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yunawiruha, anayatia nuru, lahum, kwao, bisalati, kwa kusalia kwangu, alaihim, kwao, kuwasalia mimi Mungu anawatilia nuru. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, makazi kwao anawatilia nuru. Kwa hivyo mimi nikiwasalia wanapata nuru. Sasa mlitaka huyu mama na mema yake yote akae kizani mpaka siku ya kufufuliwa? Je, sisi tunaweza kutia nuru kwenye makaburi ya watu? Au hii ni mahsusi kwa Mtume tu anapeleka nuru? Au na sisi tunapeleka nuru mzee? Ndio mijadala ya kwamba ilikuwa ni mahsusi kwa Mtume au kwa kila mtu. Lakini leo hatusomeshi fiqh wala hatusomeshi mambo ya mijadala kama tunasomesha hadithi na fadhila zake. Kwa hivyo hatutauruhusu sana mjadala huu uendelee, lakini tunaudokeza kwamba upo. Muttafaqun alayhi. Hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Qauluhu, anafafanua misamiati sasa. Aliposema taqumu wa huwa bi fathi tai, nayo ni kwa fatha ta wa dhammi alqafi, na kuitia dhamma qafu, taqu ay taknisu, kwa maana anafyagia. Kai tafsiri. Walqumamatu, na neno qumama, alkunasatu, ni lile fyagio linapewa jina hilo. Wa adhantumuni bimaddi alhamzati, kwa kuivuta hamza, adhantumuni ay a'lamtumuni, kwamba kwa nini hamjanijulisha, hamjanipa taarifa. Haya jamaa, shafika simu 50 hizi. Haya, wa anhu, na kutoka kwake radhiallahu anhu, ambaye ni yule yule Abi Hurairata, anatiririka hapa. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sallam, rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarrahu, rawahu Muslim.
Rubba ash'atha aghbara, huenda matimtim mwenye mavumbi. Kama mtakumbuka kwenye 40 Nawawi, kwa wale waliokuwa wakihudhuria tangu mwanzo wa darasa zetu hizi, tuliwahi kuzifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukasema ash'atha aghbara alikuwa mtu mwanamme mwenye matimtim ya nywele, tena mwenye mavumbi. Na tukasema watu wa madhhabi ya Ibadhi, Jabir bin Zaid wanamuita Abu Sha'tha kwa sababu alikuwa na mtoto wa kike alikuwa ana manywele matimtimu. Watu wote mtaani, kitoto kidogo kina manywele mengi, akapendi kusuka. Kwa hivyo anaitwa Sha'tha, na yule akaitwa Abu Sha'tha Jabir bin Zaid. Ash'ath ni matimtim na akhbar ni mwenye vumbi. Matimtim manake ana manywele hajachana, na hii ni ishara ya kwamba anatoka safari ndefu ya jangwani na ana mavumbi. Lakini pia ni ishara ya mtu mnyonge, pangu pakavu, mchochole, hana nafasi. Na enzi hizo maji yenyewe shida, mwiki anakoga mara moja mtu, Ijumaa mpaka Ijumaa. Ilipokuja habari ya sala na kutia udhu, ndio ikapunguza uvundo katika miili ya watu, angalau wanatia udhu, na mavumbi ndio mengi. Sasa rubba ash'atha, na hii ismu la yansarifu, rubba ni harfu jarri, ash'atha ismu la yansarifu majrurun bil fathati. Rubba ash'atha aghbara, na aghbara ismu la yansarifu kwa sababu wawazni wa af'ali huo, watu wa nahwu wanajua. Rubba ash'atha aghbara, huenda matimtimu mwenye mavumbi, madfu'in, hii kwa sababu inakubali kisra ndo tunaitia kisra. Madfu'in bil babi, bila bwabi, anasukumwa milangoni, kila anapokwenda anasukumwa, kila akitaka kuomba toka hapa, kila akitaka misaada toka hapa. Madfu'in bila bwabi, anafukuzwa milangoni, hana kitu. Sijui watu wa Mombasa wale waliimba fungeni milango wanakuja. Iliimbwa nyimbo zetu, fungeni milango wanakuja, fungeni milango anakuja. Bwana nipe pesa watoto wana njaa. Walikuwa wamekumbuka vizuri wewe mtu wa nyimbo wewe. Fungeni milango anakuja. Manake kila akitokea watu wanafunga mlango. Huyo atakuja kutuomba sasa hivi. Huyo ataeleza shida huyo. Huyo watu wanamfungia mlango. Madfu'un bila bwabi. Anasukumwa milangoni manake watu hawamtaki. Wanamuona omba omba kero. Huenda mtu namna hii, lau aqsama ala Allah ila abarrahu, kama angeapa kwa Mwenyezi Mungu basi angemtekelezea kiapo chake. Ana imani ya kweli kweli, akiapa kufanya jambo analifanya kama alivyoapa, kuliko nyinyi mlokuwa mna hali nzuri, mnachana nywele zenu na mafuta na manukato, nguo kila wakati zimelalia pasi, zinanukia safi, Suruali kama upanga imepigwa pasi, ukiishika inakata kwa ile ncha, mambo safi kabisa. Halafu hamumuombi mtu, lakini mkiapa kutenda jambo kwa Mungu wala hamtekelezi viapo vyenu. Kwa hivyo huyu anaweza kuwa na imani zaidi kuliko nyinyi mnaojiona mko katika hali nzuri. Bado hadithi zinajenga hoja zile zile za mlango huu wa walio dhaifu katika Waislamu, lakini imani zao ziko juu, lakini katika maisha ya dunia wako kwenye hali duni. Wa an Usama radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qumtu ala babil jannati fa idha ammatu man dakhalaha almasakinu wa ashabul jaddi mahbusuna ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila an-nari wa qumtu ala babi an-nari fa idha ammatu man dakhalaha an-nisa'u muttafaqun alayhi. Hapa tutamkumbuka marehemu Nyundo. Wal jaddu bi fathi al-ja'i bil jimi al-hadh wal ghina wa qawluhu mahbusuna ay lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhulil jannati. Hadithi hizo twendeni tuzipe haki yake katika tafsiri, wala tusizionee na tusimuonee mtu. Kutoka kwa Usama radhiallahu anhu, huyu ni Usama bin Zaid, naye huyu mkumbuke Usama bin Zaid, mama yake alikuwa kijakazi mweusi, na yeye akazaliwa mweusi, akawa kama vile Msomali, maana babake ni Mwarabu wa Yemen ya kaskazini kiasili, aliyeuzwa utumwa katika soko akanunuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaachwa huru. Mtume akamwamrisha Abubakar amnunue amwache huru, lakini alimnunua ni Mtume, maana ndio aliotoa amri, akaachwa huru. Na yeye habari yake inajulikana, alimuoa Zainab bint Jahshi, mtoto wa shangazi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu hakuelewana, akaja akaoa huyo kijakazi, ndio akazaliwa nani? Usama. Usama naye alikuwa mweusi radhiallahu anhu, sahaba naye. Ani nabii, kutoka Mtume sallam, qala, akasema qumtu bibabil janna, Mtume anasema nilisimama kwenye mlango wa pepo wakati wa safari ya Miraji, bila shaka ndio mahala ambapo walionyeshwa pepo na nini na moto. Fa idha amatu man dakhalaha, basi mara Wengi wa walioingia pepo hiyo nkawaona almasakinu, ni hawa huku maskini duniani ndio wameingia wengi peponi. Wa ashabul jaddi, na watu wenye usumbufu. Man dakhala wa ashabul jaddi mahbusuna, hapana, na watu wenye hadhi na watu wenye fungu wamezuiwa, ghaira wamezuiwa, hawajaingia bado peponi. Watu wenye fungu kubwa, manake wenye hadhi, ndio ile wala yanfa'u dhal jadd minka aljad, wala halimsaidii jambo mwenye fungu kubwa. Mwenye fungu kubwa awe ana kipato cha mali, nguvu za kiuchumi, awe na nguvu za kiutawala, awe ana maanake madaraka, awe ana nguvu za umaarufu, au nguvu zozote zile za uwenyeji, bado yeye ana nguvu. Na watu wenye nguvu mahbusuna, wamezuiwa bado hawajaingia peponi. Haionyeshi kwamba hawatoingia, lakini wale wanyonge washaingia mapema, kwa sababu hesabu yao imekuwa nyepesi. Ghaira anna ashaba nari, isipokuwa watu wa motoni, kad umira bihim ila nari, washaamrishwa wao waingie motoni moja kwa moja. Umenifahamu? Hakusema kuwa hawa watu wenye fungu wameamrishwa waingie peponi au motoni, bado hesabu zao wanakaguliwa. Ndio yale ya kwamba wewe unasafiri unakwenda airport, halafu kwenye begi lako mna spana, mna disbisi, mna pakari, mna nyundo. Unafikiri utapita mwanzo? Hebu subiri kwanza, Wapita hao ambao wana makaratasi, wana pesa, wana nguo, wana nini. Nini hesabu haya madubu anakipitishwa kwenye mashine tu to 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 to. Mataa yanawaka nini? Hebu tutazame, inaweza kuwa hili bastola, inaweza kuwa ni hivi. Utachukua muda mrefu, afu hebu tupe kibali, kwani unaondoka wewe fundi, unakwenda kutengeneza wapi? Huko hakuna spana. Ilikuwaje? Sasa unahojiwa we, mara nyingine mara flight ile utaikosa, tusubiri nyingine ile kibali tupate taarifa. Haya. Umenifahamu? Na mtu aliyekumbatia madaraka, aliyekumbatia vitu vingi magorogojo, japokuwa anafanya mema, lakini atachelewa kuvuka pale kwa sababu hesabu yake itakuwa kubwa. Tumeelewana vizuri hapo? Hatuwakatazi watu kuchukua madaraka wala kuchukua mali, lakini naambia wajipange. Tumeelewana? Ukisha kuchukua utajiri mkubwa, ukishachukua madaraka makubwa, ukisha kuchukua heshima kubwa, hata hivi vyeo vyote vya kidini, wala tusichukulie tu kwamba tunawakandamiza watu upande mmoja. Ukishakuwa kadhi mkuu, ukishakuwa kadhi, ukishakuwa mufti, ukishakuwa katibu mtendaji kamisheni ya wakfu na mali ya amana, ushakuwa nani, ushakuwa nani, nako vile vile hesabu yako itakuwa kubwa. Wamekuja wake za watu wanataka talaka, wengine mashallah tabarakallah, wanaita wanadai. Kwa hivyo nako kuna hesabu kwa itazidi kuwa ngumu. Kad umira bihim ila nari, watu wa motoni shaamrishwa waingie motoni. Wa qumtu ala babi nari, nikasimama kwenye mlango wa moto. Fa idha ammatu man dakhala, mara wengi walioingia katika moto, annisau ni wanawake. Muttafaqun alayhi. Ili ukilisema kidogo bara watu wanawake na watoto wanakujia juu, Shekhe acheni, tuache vipi na ndio imeandikwa ndani ya vitabu. Tukifika hapa turuke, tusizungumze, Tuseme, tusipitilize. Ndio wakina Nyundo wamejadiliwa sana kwamba wanawasema sana wanawake na nini, lakini naye alikuwa na maeneo yake lazima yaseme, ndio kayakuta ti hapo. Haya, kwa hivyo muttafaqun alayhi, mafikiwa na Bukhari na Muslim. Wal jaddu bi fathi al jim, jaddi inakuja kwa maana ya babu na jaddu inakuja kwa maana al-hadh wal ghina, fungu na utajiri. Fungu maana yake cheo, nafasi, Na kutosheka, kwamba kapata pa kumtosheleza. Wa qawluhu mahbusuna, aliposema wamefungwa au wamezuiwa, lam yu'dhan lahum ba'du, hawajapewa ruhusa bado fi dukhuli janna, kuingia peponi. Si kwamba watakwenda motoni, lakini ukaguzi wao utachukua muda mrefu kutokana na yale majukumu waliojipa. Na hili hata kama mtu kaoa wake wengi ndio yale yale. Kama una mke mmoja hesabu yako itakuwa nyepesi bila shaka. Una wake wanne, si lazima utizame umetenda haki kiasi gani. Kama huku ulipeleka maji, kule ukapeleka kipovu. Sijui tumeelewana watu wazima? Huku umepeleka maji, kule umepeleka kipofu. Huku unakwenda sawa sawa, huku unajikumbusha mechi ya mpira. Vitu tofauti. Haya, twendeni. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, Isa ibn Maryama wa sahibu Jurayj, wa kana Jurayjun rajulan abidan fattakhadha sawma'atan fakana fiha Faatathu ummuhu wa huwa yusalli faqalat ya Juraiju faqala ya rabbi ummi wa salati faaqbala ala salatihi fansarafat. Falamma kana min alghadi atathu wa huwa yusalli faqalat ya Juraiju faqala ay rabbi ummi wa salati faaqbala ala salatihi. Falamma kana min alghadi atathu wa huwa yusalli faqalat ya Juraiju faqala ay rabbi ummi wa salati faaqbala ala salatihi faqalat allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhi almu'minsati. Tutulie hapo kwanza tutafsiri, alafu tena tuje tuendelee, maana hadithi hii ni ndefu. Tuikate kipande kwanza, tuimege, twende nayo, halafu tutaendelea. Hadithi kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu kutoka Mtume sallam amesema, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hawajasema uchangani isipokuwa watu watatu. Fil mahdi hasa manake katika ubeleko. Ubeleko manake nini? Tukisema hivi vijana siku hizi hawajui ubeleko. Na huyu anajua Wazaramu wameimba mwanangu mpeni beleko ambebe mwanae. Ubeleko ni kitu ambacho anabebewa mtoto. Wengine wanasema uweleko, wengine wanasema ubeleko, ambao ni kama kile kitenge au kanga inayofungwa mgongoni akaingizwa mtoto, halafu mguu mmoja ukatoka upande huu na mguu mmoja ukatoka upande huu, ananing'inia, halafu akalaza kichwa kwenye mgongo au kisogo cha mamake. Ule nao ni ubeleko. Na uko wa mbele vile vile wanatumia sana wazungu wa mbele, linawekwa mbele, anakaa mtoto kwa mbele. Au kuna ule wa kigari, nao ni ubeleko vile vile, kinakuwa na maringi kama kibaiskeli, anawekwa anapelekwa huku na kule. Na Wahindi wana ule wa kufunga ule kutoka nguzo mpaka nguzo, halafu kunakuwa na kitambaa katikati kimefungwa huku na huku, anawekwa katikati, eh? Maarufu sana katika nda kanuni ya rote rote hasna siko haste haste rona ithni chavito bari ramune jese bobikilona, eh? Na mambo hayo yanajulikana. Ubeleko manake ni kitu ambacho anawekewa mtoto kwa ajili ya kubembelezwa au kubebwa kwa urahisi, asisumbue mikono ya yule anayembeba. Ndio mahdi ile inaitwa. Wazungu wana hiyo ya kigari ya kupeleka hivi sana wanayo, eh? Na iko nyingine ya mgongoni, ndio yetu sisi zaidi tuliolelewa Kiswahili. Kumepigwa wewe kwenye ubeleko mamako, unamwagia na denda kwenye mgongo, unalala tu, eh? Watu wa shamba mpaka leo bado ndio hiyo wanayo. Na wanawake ambao wa vijijini, analima na mtoto yuko mgongoni, anabeba mzigo wa kuni, anachota maji. Wengine wanaendesha baiskeli hasa vijijini na mtoto yuko mgongoni. Ule ndio ubeleko mahdi, eh? Man kana fil mahdi sabia. Nabii Isa walipoambiwa fa asharat ilayhi, Maryam alipoashiria kwa Nabii Isa, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi, wakasema vipi tutamsemesha mtu ambaye yumo ndani ya ubeleko bado mtoto mdogo. Ingawa limekuja baadaye kutumika mahdi kwa maana ya chuo sasa kinachofundisha watu, tuseme hii ni mahdi, eh? Wengine wanasema maahad, eh? Mahadi hasa ndio sawa sawa kuliko kusema mahdi. Maahad ndio chuo, eh, lakini mahd maana yake ni ubeleko ambao unambeba mtu. Kwa hivyo twende, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hawajazungumza katika mahdi isipokuwa watatu: Isa ibn Maryama wa sahibu Jureiji na sahibu Jureiji, na mwingine atamtaja huko mbele. Isa bin Maryam, Isa bin Maryam kasema uchangani, wa sahibu Jureiji, na yule mtu wa Jureiji sasa atataja. Wakana Juraijun, na Jureiji alikuwa rajulan abidan, alikuwa mtu mwenye kuabudu katika zama za wana wa Israeli. Fattakhadha sawma'atan, akatengeneza hekalu, akatengeneza. Fakana fiha, akawa ndani ya hilo hekalu, hatoki, anafanya ibada tu. Hekalu manake ni nyumba ya ibada. Kwa kule kwa Baniani kuna ile mandile temple, ndio hekalu. Fatatu ummuhu, siku moja akamjia mama yake, wa huwa yusalli, na hali ya kuwa yeye ndani ya sala na sali. Faqalat, akasema ya Juraiju, Juraiji. Na umeona hapa watu wa nahwu wanakuambia munada hati tanwini kule, wakana Juraijun, hapa ya Juraiju, ikiwa ismul alam itakuwa marfu'un bi dhammatin bas au mabni ala dhammi, kwa kauli iliyokuwa na nguvu kwenye nahwu, atajengewa dhamma moja. Ya Juraiju, ewe Juraiju. Faqala, akasema ndani ya sala yake, ya Rabbi, Mola wangu, ummi wa salati, huku kuna mamangu ananita na hii sala yangu nasali, nifanyeje? Fa aqbala ala salatihi, yeye akaendelea na sala yake, hakumuitikia mamake. Fansarafat, mama yake akaondoka.
Falamma kana min alghadi, ilipokuwa siku ya pili, kesho yake, atatu akaja tena yule mama akamjia, wa huwa yusalli, naye akamkuta na sali. Faqalat ya Juraiju, yule mama akasema Juraiji. Faqala, akasema Juraiji kwenye moyo wake, ai rabbi, mola wangu, ummi, huyu mamangu ananita, wa salati, na hii sala yangu nasali kwa ajili yako. Fa aqbala ala salati, akaendelea na sala yake. Falamma kana min alghadi, ilipokuwa siku ya pili tena, itakuwa ni ya tatu sasa, atathu, akamjia mama yake, wa huwa yusalli, naye muda na sala. Faqalat ya Juraiju, akasema Juraiju we. Faqala, akasema ay rabbi ummi wa salati, ewe Mungu we, mamangu ananita na mimi nasali. Fa aqbala ala salati, akaendelea na sala yake, hakumuitikia mamake ndani ya sala mara zote tatu, siku zote tatu. Sijui yule mama alikuwa anafanya kusudi au ilikuwa inatokea tu eh? Bila shaka mtihani. Faqalat, yule mama akasema, Allahumma, ewe Allah, la tumithu, usimpe mauti huyu Juraiju, hata yandhura, mpaka atizame, ila wujuhi lmumisati, katika nyuso za malaya. Anamlani, si yeye anajifanya yuko kwenye ibada sana. Usimjalie kufa huyu mpaka iwe kawatizama wanawake malaya, akione huyu cha kuacha mie kunisikiliza. Apizo baya sana ile. Mama anasukuma halal badiri yake. Bas tunaendelea. Fatadhakara banu Israila Juraijan wa ibadatahu wa kanat imra'atun baghiyun yutamathalu bihusniha faqalat in shi'tum la aftinannahu fata'arradat lahu falam yaltafit ilayha faatat ra'iyan kana ya'wi ila sawma'atihi faamkanathu min nafsiha fawaqa 'alayha fahamalat falamma waladat qalat huwa min Jurayjin faatawhu fastanzaluhu wahadamu sawma'atahu waja'alu yadribunahu faqala ma sha'nukum qalu zanaita bihadhihi albaghi fawaladat minka. Tunachukua pande hilo tushuke nalo, alafu tuone tunaendelea vipi. Basi fatadhakara banu Israila, wakazungumzia wana wa Israeli Juraijan, habari za Juraiji kwamba huyu mtu ni mcha Mungu sana, akawa anasemwa, anazungumzwa, anatajwa. Na huu nao ndo mtihani wetu sisi watu wa dini wote. Ukishaanza kutajwa sana na watu, ndo mitihani inapoanza kukujia kwa wingi. Ukiwa umo umo tu umo, hakuna mtu anakutaja, mitihani haiwi mingi. Lakini ushaanza kupata umaarufu kama sisi kwenye vyombo vya habari, kwenye maredio, kila mahala, Sheikh Msabah, Sheikh Msabah, basi ujue Bilisi anasema huyu ndo anakuja juu, ngoja tuone kama ataweza. Ndo anazidi kukuletea mitihani. Hapo ndo pahala pagumu kweli kweli pa kuvuka kuliko sehemu nyingine yoyote. Lakini ndo wakati mwingine tunajisahau, unajazwa upepo wa kujiona, kichwa kinajaa kinakuwa kama balloon, unataka upae, ukisifiwa na unaona unakwenda zako juu tu, unakwenda wa wa. Hapo ndo mahala pagumu kukatisha kuliko kule chini unakotoka. Mimi ndivyo walivyoniambia masheikh wangu wengi, na nimeyaona kweli kweli. Anaweza kuja mwanamke anakuuliza swali, alafu mtandio akauweka pembeni, shekhe, na swali nauliza. Anatikisa mifuko ya dona. Unasemaje? Hebu eleze vizuri, sijafahamu. Unasogea. Haya. Huo mwanzo wa fitnatu rijali fi zamani aktharuha fi shahwati niswani. Na mtihani wa wanaume katika zama hizi sana huko katika matamanio ya wanawake. Bwana we. Wewe haiendi live hii, itakatwa. Hii haiendi live, watakata mzee, usiwe na wasiwasi. Watakata. Ingekuwa Ramadhani mchana hapa tusingefanya live. Na tatizo jingine linakuja pesa. Mashekhe tunapata tena mtihani wa nini? Mali, pesa. Alafu linakuja, maana unaweza kuletewa sadaka utoe kwa wanyonge, ukawabania, ukatafuna wewe zaidi, hayafiki. Ukaenda mahala ukalazimisha wewe upewe kitu wala hustahili. Mashaka mengine tunakuwa kero. Na jengine kujipendekeza kwa wakubwa.
Utajipendekeza kwa watu wenye cheo, utajipendekeza kwa watu wenye mali, utajipendekeza kwa watu wa maarufu. Mwanachuoni anajipendekeza sasa. Kujipendekeza maana yake ni kuacha kusema la kweli kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia. Hayo yote ni changamoto kubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu tu atuepushe. Hatuna hila na ujanja ila kurudi kwake. Tujikinge kwa Mwenyezi Mungu sote, si mimi, si wewe, si yeye, wala sikusudi kumsema mtu, sote tuna changamoto hizo. Haya, tusogee mbele. Basi fatadhakara, wakazungumzia Banu Israila, wana wa Israeli. Kwa hivyo walikuwa katika zama za wana wa Israeli, Juraijan wakamzungumzia, wa ibadatahu, na ibada zake, wanamsema tena kwa vizuri kwamba jamaa mcha Mungu, jamaa hivi, jamaa, sifa zinakwenda kila mahala, kila kichochoro, kila mtaa, kila baraza, kila nyumba, anatajwa yeye tu, anasifika, ananukia kama perfume. Wanajisifu watu, wanajifakharisha, tuna mtu alhamdulillah, mashallah, hivi na hivi. Wakanat imra'atun baghiyun, na palikuwa kuna mwanamke mmoja malaya. Baghiyun, malaya. Kama mtakumbuka kule suratu Maryam kaambwa ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna. Kwa hivyo umalaya, yani mwanamke ambaye anazini kwa malipo, anajiuza, CD, changudoa, dada poa, maneno yote yale humo mitaani utamsukumia huyo. Wakanat imra'atun baghiyun, alikuwa kwa mwanamke mmoja malaya, na haina haja ya kutiwa te baghiyatun, kwa sababu hii ni sifa ya mwanamke tu. Kwa hivyo kama ni sifa ya mwanamke haina haja ya te. Ukiitia te inaonekana ni mmoja, ile te inaonyesha umoja, lakini katika sifa inakuwa ni sifa ya mwanamke peke yake. Kama ilivyokuwa hamilun, mwanamke ndio mwenye kubeba mimba, mwanamume abebe mimba, kwa hivyo hana haja kuitia te. Ukisema hamilatun atakuwa ni mmoja, na murdhi'un ananyonyesha, hakuna mwanamume anayenyonyesha, ananyonyesha ni mwanamke, kwa hivyo itakuwa murdhi'un. Lakini ukitaka kumweleza mmoja, murdhi'atun, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin, kila mnyonyeshaji mmoja mmoja. Kwa ile te pale inaonyesha umoja, kwa sababu hakuna mwanamume anayenyonyesha, na ile te imewekwa kwa ajili ya kutofautisha baina ya mwanamume na mwanamke, kama ilivyokuwa sariqu wasariqatu, azaniatu wazani. Kwa hivyo kama sifa ile hana mwanamume, basi haina haja kwa mwanamke kumtilia te, na ukimtilia te maana yake atakuwa ni mmoja. Haizungumzii utofauti wa jinsia, itazungumzia namba, idadi. Haya bwana, basi wakanat imra'atun baghiyun, na alikuwepo, na hii kana ni tama, yani alikuwepo mwanamke mmoja malaya, yutamathalu bihusniha, lakini hupigiwa mfano kwa uzuri wake. Alikuwa mzuri kweli kweli. Na hii ndio tabia yao, walikuwa akipatikana mtoto mzuri hata majahili wanakuwa hawamfungishi, ndio wasema kumwozesha huyu hasara, hatujilipi huyu, apigwe short time, siingie pesa. Na kwenda kumwozesha lofa kama Sheikh MSABAH atafanya nini? Kila siku anamkopa tu, leo nipe, sina kitu, nipe nikopeshe. Atakuwa anakopa tu kila siku bwana huyu. Kwa hivyo anafanywa biashara kwa sababu ni mzuri. Waisraeli alikuwa anapigwa mfano, yutamathalu, hupigiwa mfano bihusniha, kwa uzuri wake mwanamke huyo, jinsi alivyokuwa mzuri. Faqalat, akasema, in shi'tum, ikiwa mtapenda. Yule mwanamke akaenda akawaambia wale wana wa Israeli walikuwa wanazungumzia ucha Mungu wa nani? Wa Juraij. In shi'tum la aftinannahu, mkipenda nitamfanyia mtihani huyu mimi. Kama mko tayari mimi kunilipa chochote, mjipange, mimi nitakwenda kumfanyia mtihani na atafeli, hana cha ucha Mungu. Na kweli wakitufanyia mitihani wakati mwingine na si wepesi. Mimi msinifanyie bwana, ngoja niwaambie kabisa, nitakuja kufeli. Huyu Juraij mtu mwingine bwana, msinifanyie mtihani. La aftinannahu, nitamfanyia mtihani. Fata'arradat lahu, akajitokeza kwake. Yani manake wakakubali, wakamwambia nenda. Kwa hivyo mwanamke siku hiyo akajiremba, akajipamba, ananukia. Yuko mtaa wa pili, lakini udi unasikika mtaa wa kwanza alioondoka. Fata'arradat lahu, akajitokeza kwake. Falam yaltafit ilaiha, yeye hakumgeukia wala kumtizama. Yamepita alopita, yatakhabari hana, yuko kwenye dhikri zake na tasbihi zake. Faatat ra'iyan, mwanamke yule alipoona kila akipita anaona hafanikiwi, jamaa hata mshipa haumgongi, mpaka anauliza wamo, anao umeme huyu au umekatika wa kidatu eh? Kumbe wapi bwana, Ghafilan amma ya'malu dhalimuna, hatajui, hana habari. Basi yule mwanamke kwa uchungu, fa atat ra'iyan, akamwendea mchungaji, mtu anayefuga fuga wanyama huko maporini huko, na aghalabu anayefuga wanyama anakwenda mbali kwenye mbuga huko, inakuwa faragha, hamuhitaji gesti huko huko, mnaangushana kwenye mabonde huko. Fa atat ra'iyan, akenda kwa mchungaji wanyama. Kana yawi ila saumaatihi, alikuwa yule bwana akenda usiku kwenye lile hekalu la yule Juraij. Huyu mtu anayechunga yeye usiku anakwenda kulala kwenye lile hekalu la Juraij. Fa amkanatu, mwanamke yule akamwezesha min nafsi ya nafsi yake, yani akampa mzigo. Tumefahamiana, akamwezesha uwezeshaji wa kiuchumi akamwezesha, yani akampa mzigo. Basi fawaka alaiha, yule bwana akamwangukia, yani akamwomba radhi, akafanya kile kitendo. Fahamalat, mwanamke yule akabeba mimba. Inaonekana haikuwa siku moja hii, alikuwa anampelekea mzigo kwa tarehe na mahesabu tu, chuma kikakamata. Fahamalat, akabeba mimba. Falamma waladat, alipojifungua yule mwanamke, qalat, akasema, anapita mitaani, huwa min Juraij, huyu mtoto ni wa Juraij. Anapita akitangaza mtoto huyu ni wa Juraij, kwa ajili ya kumpaka matope yule mcha Mungu. Fa atauhu, wale jamaa wakamfuata Juraij. Fastanzaluhu, wakamshusha kwenye lile hekalu lake, na hekalu aghlabu linakuwa juu kwenye kilimo, wakamshusha. Wahadamu, wakavunja saumatahu, hekalu lake. Wajaalu, wakaanza yadhribunahu, kumpiga. Faqala, akasema, ma sha'nukum, mna nini nyie, mbona mnanipiga ovyo? Qalu, wakasema, zanaita, umezini, bihadhihi albaghi, na huyu malaya, fawaladat minka, na malaya huyu kakuzalia mtoto. Tayari washampaka matope na washamchafua kwa mtego uliotengenezwa na yule malaya. Nini kimeendelea? Tusome. Qala, akasema, aina sabiyu? Fajau bihi faqala dauni hatta usallia, fasalla, falamma nsarafa ata sabiya fata'ana fi batnihi waqala ya ghulamu man abuka? Qala fulanun arra'i. Faaqbalu ala Jurayjin yuqabbilunahu wa yatamassahuna bihi waqalu nabni laka sawma'ataka min dhahabin. Qala la, a'iduha min tinin kama kanat. Fafa'alu. Weka alama hapo, tutafsiri alafu tutasogea. Qala aina sabiyu, akasema Juraij, yule mtoto, huyo mtoto uliozaliwa yuko wapi? Mleteni. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kuweka mambo makubwa kwa huyu Juraij, karama zinataka kuja sasa. Sasa aina sabiyu, yuko wapi mtoto? Fajau bihi, wakaja naye. Faqala dauni, akasema niacheni, hata usalli, hivi ni sali kidogo. Fasalla, akasali bila shaka rakaa mbili, salati al-istikhara, salati al-haja. Falamma nsarafa, alipomaliza kusali, atasabia, akamjia mtoto. Fata'ana fi batni, akachoma kwenye tumbo lake kwa kidole, yani akafanya hivi tu kama akambonyeza kwa kidole tu kwenye lile tumbo, akamponyeza hivi. Waqala, akasema ya ghulamu, we kijana wa kiume we, man abuka, babako nani? Nini mchanga mtoto ndo kwanza kazaliwa. Faqala, qala, akasema yule mtoto fulanun, akamtaja kwa jina mtu fulani, arrahi, yule mchungaji wa wanyama akamtaja na uchanga wake akasema. Fa aqbalu ala Jurayjin, wakamwelekea Juraij wale watu, yuqabbilunahu, wanambusu, watamasahuna bihi, wanambusu mikono na wanajipangusia naye kutaka baraka. Samahani, samahani mzee, we sharifu, we wali, we hivi. Wanamkamata hivyo alafu wanajipangusia Kwa sababu kamsemesha mtoto mchanga na mtoto mchanga akamtaja babake, ikawa ni karama kubwa sana. Na hii ni hoja ya kwamba wana wa Israeli ndio walikuwa na tabia hiyo ya kubusu mikono watu na kutaka baraka, kujipangusia kutoka kwa mtu mtukufu. Je, katika sheria ya dini ya Islam bado linakubalika au limekatazwa? Tuliwahi kulizungumza wakati fulani, na tukifika katika maeneo mengine tutalisema.
Waqalu, na wakasema kwa kujitoa kimasomaso, nabni laka saumaataka min dhahabin, tutakujengea lile hekalu lako tulilivunja tena kwa dhahabu. Qala la, akasema sitaki. Aiduha, lirudisheni, min tinin, la udongo, kama kanat, kama lilivyokuwa mwanzo, sitaki la dhahabu mimi. Fafaalu, wakafanya. Tumetulia hapo, tumalize sasa. Wa baina sabiyun yarfa'u min ummihi, wa baina sabiyun yurfa'u, yeye kwenu kaitia dhumma yurda'u bwana, au yarda'u, yeye na fatha kama kawaida, yarda'u. Wa baina sabiyun yarda'u min ummihi famarra rajulun rakibun ala dabatin farihatin wa sharatin hasanatin faqalat ummuhu allahumma ij'al ibni mithla hadha fataraka athadiya wa aqbala ilayhi fanadhara ilayhi faqala allahumma la tajalni mithlahu thumma aqbala ala thadyihi faja'ala yarda'u fakaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yahki irtida'ahu biusbu'ihi sababati fi fihi faja'ala yamussuha thumma qala wamarru bijariyatin wa hum yadribunaha wa yaquluna zanaiti sarakti wa hiya taqulu hasbi Allah wa ni'mal wakil faqalat ummuhu allahumma la taj'al ibni mithlaha fataraka ar-radha'a wa nadhara ilayha faqala allahumma ij'alni mithlaha fahunalika tarajaa alhadith. Tushuke hapo kipande. Hii ni fahunalika, lakini lilivyoandikwa kwangu mimi limewekwa kama maneno mawili. Hili neno moja fahunalika kwenu nyinyi, si maneno mawili eh? Haya, twendeni. Haya, wa baina sabiyun yarda'u min ummihi, na ilipokuwa mtoto mmoja ananyonya kwa mama yake. Famarra rajulun rakibun, akapita mtu mmoja akapanda mnyama, ala dabatin, juu ya mnyama, farihatin wa fakhari. Kasema namba moja kwangu mimi farihatin, manake yudrabu bihusni almathalu, anapigiwa kwa uzuri wake mfano, yani mnyama wa fahari, kama vile kapanda gari la kifahari. Alafu asema washaratin hasana mandharun abha wa malbasun hasan, akiwa na mandhari nzuri huyo mtu aliyepanda huyo farasi. Faqalat ummuhu, kuna simu hapa sasa inatuletea tabu kweli, inaadhini wala hatujajua simu gani. Simu gani yenye kuweka adhana nyinyi mliotuwekea hapa? Mtu atadhani kwamba panaadhiniwa. Haya, tusonge mbele. Famarra rajulun rakibun ala dabatin fariatin wa sharatin hasana, na mavazi mazuri, mandhari nzuri, alipanda farasi mzuri na mandhari yake ni nzuri. Faqalat ummuhu, yule mama yake akasema, mama yule mtoto, Allahumma ja'al ibni mithla hadha, ewe Mwenyezi Mungu mfanye mtoto wangu kama huyu. Fataraka thadi, mtoto akaacha lile chuchu la mama yake. Wa aqbala ilayhi fanadhara ilayhi, akamwelekea yule bwana alipanda farasi akamtizama. Faqala, akasema yule mtoto, Allahumma la tajalni mithla, ewe Mwenyezi Mungu usinifanye mfano wa mtu yule. Kitoto kichanga hicho. Mama anaomba kwa mwanawe awe kama yule, kwa kavaa vizuri, kapanda farasi mzuri, tuseme kapiga bonge la suti, alafu ndani ya gari milango 6, 6 cylinders yuna nini na bwana gani. Mama akatamani sasa, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu awe na maisha mazuri kama yule bwana. Yule mtoto akamtazama yule bwana. Hapo akamwambia mama yake, Mwenyezi Mungu asinijalie kama yule. Wakati ni mchanga huyo. Thumma aqbala ala thadi, kisha akarudi kwenye chuchu lake ananyonya. Faja'ala yardha'u, akaanza kunyonya. Fakaanni andhuru ila rasulillahi, msemaji wa hadithi anasema basi kama mimi namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yahki, naye anafananisha irdha'u, kunyonya kwake huyo mtoto, bi usbu'ihi sababa, kwa kidole chake hichi cha ugomvi anafanya. Basi yule mtoto akarudi kunyonya. Yani Mtume anaonesha, kwa sababu Mtume naye alikuwa mwalimu. Mwalimu lazima afundishe mpaka kwa ishara. Tumefahamiana eh? Fifihi, katika mdomo wake. Faja'ala yamuswa, akawa anakifyonza kidole chake kuonesha mtoto akarudi kunyonya chuchu mamake. Thumma qala, kisha akasema, wamarru bijariyatin, wakapita kwa kijakazi mmoja, wahum yadhribuna, naye wanampiga kijakazi mwanamke huyu mtumwa. Wayakuluna, na wanasema, zanaiti, umezini, sarakti, umeiba. Wa hiya taqulu, naye mwanamke yule maskini anajitetea anasema, hasbi Allah wa ni'mal wakil, tosha yangu ni Mwenyezi Mungu na ni mbora mtetezi, sijafanya haya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Zamani wazee wetu huku mjini Maalim atakumbuka wakisema sana ile neno hasbi Allah wa ni'mal wakil. Siku hizi limepungua pungua kwa kweli. Zamani watu wakilisema sana huko mjini hasbi Allah wa ni'mal, ingawa wao wakati mwingine hulitumia kama fumbo hivi, akimwona mtu hampendi au adui, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Unakumbuka eh? Lakini siku hizi limepungua pungua hiyo hasbi Allah. Wengine wanaishia hapo tu hasbi Allah, wengine hasbi Allah wa ni'mal wakil. Haya bwana, akasema hivyo hasbi Allah wa ni'mal wakil. Faqalat ummu, mamake akasema, Allahumma la tajal ibni mithlaha, e Mwenyezi Mungu usimfanye mwanangu kama mfano wa mwanamke yule. Fataraka radhaa, akaacha kunyonya. Wa nadhara ilaiha, akamtizama mama yake. Faqala, akamtizama yule mwanamke. Faqala, akasema, Allahumma ja'alni mithlaha, e Mwenyezi Mungu nifananishe na mwanamke yule, nifanye kama mwanamke yule. Fahunalika tarajaa, basi ilipofika hapo kila mmoja akarudisha, akabadili msimamo wake, yani akaghairi. Lakini mbele atatafsiri alhadithi. Faqalat, akasema, marra rajulun, alipita mtu mmoja, hasanul hayati, mzuri wa umbo. Faqultu, nikasema, Allahumma ja'al ibni mithlahu, e Mwenyezi Mungu mfanye mtoto wangu kama yeye. Faqultu, nikasema, Allahumma la taj'alni mithlahu, e Mwenyezi Mungu, yule mtoto akasema usinifanye kama yeye. Wamarru bihadhihi al-amati, wakapita kwa kuja kazi, yatribuna, wanampiga, wayaquluna, kumwambia, zanaiti, sarakti, umezini, umeiba. Faqalat Allahumma la taj'al ibni mithla, e Mwenyezi Mungu usimfanye mwanangu kama yeye. Faqulta, ukasema Allahumma, faqultu kwenu au faqalat, faqulta, ukasema Allahumma ja'alni mithla, e Mwenyezi Mungu nifanye mfano wake. Qala, akasema, inna dhalika rajula jabbarun, hakika mwanamume ni mtemi. Faqultu Allahumma la taj'alni mithlahu, e Mwenyezi Mungu usifanye mfano wake. Wa inna hadhi, na hakika mwanamke huyu, yaquluna, wanadai, zanaiti, umezini, wala mtazni, hali hajazini, wasarakti, na umeiba, hali hajaiba, wala mtasriq. Faqultu, ndo akasema Allahumma ja'alni mithlaha, e Mwenyezi Mungu nifanye mfano wake. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo hizi zote zinaashiria kuwa mtoto mchanga Mungu anampa ilham, anasema jambo tofauti na watu wazima walivyoliona. Kama hizi kesi za mwisho ni kwamba wazazi wanamuona mtu katika maisha fulani, wanatamani mtoto wao afanane nao, kumbe yule mtu ni mbaya. Mtoto anakuja kusema Mwenyezi Mungu usinijalie kufanana na yule. Na mwingine anaonekana ni mbaya, wazazi wanasema usimjalie akawa kama yule, wao wasema Mwenyezi Mungu nijalie kama yule, kwa sababu wamemzulia tu na alikuwa mtu mwema. Kwa hivyo inaonyesha wazi kuwa hapa watu dhaifu, watu wanyonge wasidhalilishwe wala wasidharauliwe. Mwenyezi Mungu ndiye mjua ukweli wa mambo yote. Ndio hadithi inayosema. Walmumisati, anatafsiri neno mumisati bidhammi almimi alula, kwa kutia dhamma mimi ya mwanzo mu, wa iskani alwawi, na kuitia sakna wau mu, wa kasri almimi thani, na kuitia kasri mimi ya pili mumi, wa sini almuhmala, na sini sokwa na nukta mumisa, wa hunna zawani, na wao hao ndio wale wanawake wanaozini. Hizi simu za leo. Walmumisatu azaniatu, na mumisatu manake mzinifu. Wa qawluhu dabatun fariha, na aliposema mnyama fahari bilfai, ay hadhiqatun nafisa, kwa maana mzuri na wathamani, mzuri na wathamani. Washaratu bishini almujama, na shara kwa shini yenye nukta tatu, takhfifi rai, na re yenye ukhafifu shara. Wa hiya aljamalu, nao ni urembo wa dhahir wa dhahir fil ayati, katika umbo almalbasi na mavazi, ndio ule uzuri na kupendeza. Wa maana tarajaa alhaditha, wakabadilishana maneno, ay hadathat sabia wa hadathat, mtoto mdogo akazungumza na mama na mama akazungumza na mtoto mdogo, ndio maana taraja, wakapokezana maneno, ndio maana taraja. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Basi tumemaliza kwa leo, insha Allah taala.